Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, niko na exclusive interview na balozi mpya wanaita brand ambassador Maua Sama. Of course ni brand ambassador mpya wa Silent Ocean. Kuna mengi tunakuzungumza naye hapa kupitia exclusive interview hii hapa. Ilikuwaje rahisi ukakubali kufanya kazi na Silent Ocean?
Kama unavyojua Silent Ocean wana vibunda, ndio maana nimekuja kufanya kazi Silent Ocean.
Okay.
Yeah, so they mean business and this is what I'm all about.
Okay, sawa.
Yeah.
Maua, unaenda kukutana na challenge mpya kwenye Silent Ocean. Kuna timu nyingine pia kina Baba Levo yupo humo ndani. Vurugu vurugu zake zile, umejiandaaje wewe?
Hasa mimi kuna tofauti kati ya Baba Levo. Baba Levo umesema ana vurugu, mimi nina utulivu. Mimi nina utu na utulivu. Kwa hiyo hatuwezi kufanana.
Tuna utulivu hapo parefu hapo umeongea. Sentensi fulani ina maana yake nyingine.
Na utu na utulivu, kwa hiyo hatuwezi kufanana kama unavyomuona.
Okay, challenge za hapa na pale umejipangaje pia, kwa sababu tunajua jinsi gani Baba Levo watu wanaishi nao karibu, utani wake sometimes unaweza kukuliza, ni fulani ambaye yani kukulipua kawaida sana.
Kwanza jinsi nitakavyofanya kazi, sidhani kama hata Silent Ocean watamuhitaji tena Baba Levo.
Jamani, mmesikia hayo mambo sasa? Maua anatishia kibarua cha mtu.
Yaani ndio hivyo nikwambie. Kwa jinsi nitakavyofanya kazi Silent Ocean, sidhani kama hata watamuhitaji Baba Levo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Turudi kwenye career yako Maua.
I'm playing and I'm playing. I'm joking.
Najua, lakini tunajua atakachokujibu naye atakuwa anatania. Usije kumlaumu.
Baba Levo mimi nimekutania tu jamani.
Sawa, turudi kwenye muziki wako Maua, project yako ya mwisho ambayo umeachia, nataka nifahamu tu unaonaje? Nimeona style ambavyo manager aliitumia kuipremia video bana, da noma sana.
Umeona uno la meneja, unyama mwanangu. Meneja amepiga uno lake fulani haujawahi kuona. Wewe ushawahi kuona mna meneja msanii anapiga uno kama lile?
Hamna.
Uno.
Mshawishi nini manager? Mshawishi nini manager?
Sijamshawishi, ni wimbo tu umemvutia na ile style ya kucheza kama unavyoona, meneja akapiga uno lake za safi. Yeah.
Mapokezi kwa watu
Mapokezi mazuri.
mazuri sana.
Yeah.
Sema niliongea na manager lakini nikasema hapana, nikutana na Maua lazima nimwambie. Maua siku hizi amekuwa mtu fulani ambaye haandiki sana, anaweza kaandika kidogo tu afa akakaa pembeni.
Yeah.
Kitu gani ambacho unakiona kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa sasa kwa wasanii wa kike?
Beautiful. Beautiful stuff, beautiful music. Wanajitahidi, wanapambana. Yeah. Alafu sio tu kwa wanamuziki wa kike, hata wa kiume pia. Yaani ni kama soko limechangamka hivi. Yeah, it's good.
Kuna namna yote ambayo umeona kwamba kuna kama kutishana fulani hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, kutiana mapressure
Hiyo kwa ambao sasa wanatishika, wewe wanapambana sana na hali zao, lakini kwa sisi ambao tunajua haya ni yanapita tu.
yanapita tu
Yeah.
madogo kwa
Yeah, we cool. Tunatulia, wala hata hatutishiki.
watu wakasema bwana, wadada wa siku hizi bana, wale wakubwa wadogo zao wanakuja wanafanya vitu vikubwa wanaumia. Moja wapo ni Maua. Maua bwana amemjibu bwana Zuchu, ila watu wanazusha maneno wewe.
Watu gani unatambea we mbea wewe?
Watu wabaya, watu wabaya wewe.
Labda nikwambia tu Rick, sijui na nani wewe. Nikuite na wewe unaitwa nani?
Ilali.
Hilary. Hilary. Okay. Okay. Labda tu nikujibu hivi kwamba what was the question again? Nimesahau.
Mnaumia na mafanikio ya madogo zenu.
No. To be honest, mdogo wangu mimi hata mkubwa wangu hawezi kuchukua sahani yangu. What is mine is already written. So mtu yoyote yule hawezi kuchukua cha kwangu. So anachokipata yeye hata kama kinamzidi, kinamwagika, kinafanya nini chake. For me, I'm all about my plate.
Ni kweli kwamba alichokiandika Zuchu kwamba mimi wasanii wa kike sasa hivi msiniweke katika hiyo sahani, mimi huko sipo kabisa, nipo nashindana na wasanii wa kiume.
Yeye anashindana.
Na wewe ukaonekana kwa ukaandika ujumbe wako kwamba jamani wasanii tusitishane. Tukaona pia Nandy akaposti mahela mengi kwamba amepata dili no pesa nyingi sana. Maua akasema jamani tusitishane.
Ni kweli, kwa sababu kama ni kutishana, mbona sisi wengine pia tunapata madili kama hivi? So it's okay. Sahani ya Nandy, ya Zuchu, ya mtu mwingine yoyote haiwezi kuwa sahani yangu, na sahani yangu haiwezi pia kuwa sahani ya mtu mwingine.
Kweli kugusa zile kauli zako.
Haijanigusa kwa namna yoyote, ila mimi kama mimi naamini kwamba kila mtu ana uwezo wa kujisemea mazuri kama jinsi mimi ninavyoweza kujisemea mazuri sehemu yoyote, hivyo hivyo kwa mtu mwingine yoyote anaweza kusema kwamba bwana, mimi I'm a queen, I am a number one, nobody Anaweza kunifikia mimi, sijui nimezaliwa toka huko, anaweza akasema chochote. And sometimes it happens sababu maneno yanaumba, si unaelewa? Kile unachokitoa mdomoni kikatoka kikafanana na kilichopo moyoni kinatokea.
Okay.
So for me, I believe kwamba mimi nina maneno yangu najisemea, najinenea, na kwa wasanii wengine pia wanafanya the same thing. So I don't think if it's a problem.
Okay, sawa. Kumekuwa na uhaba wa wasanii wa kike kwenye muziki, si ndio? Na wasanii wa kiume wamekuwa kitawala sana kwenye numbers na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa inapotokea bado nyinyi mnahitaji push ya wasanii wa kiume kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tayari wameshaaminika na hivyo, ili kuwatengeneza nafasi muweze kupita kule ambapo wengine wamefika. Lakini inapoonekana kama vile sasa wasanii wa kike, okay, tumewakaribisha mmefika hapa. Sasa mbona mnasema sasa mnaanza kubato kwamba nyinyi hivi na nyinyi? Uone kwa namna moja ama nyingine kitendo cha mtu kusema nilipo sasa hivi mshindanishe nao baba ambao wako huko juu
Nani amebattle labda ni Okay. Mimi I'm not battling with anybody. Na kama unanifuatilia vizuri, sidhani kama mimi ninakuaga mtu ambaye nafananishwaga na watu wengine.
wakuache.
Yeah, sio tu waniache, yani hatuwezi kufanana kwa sababu mimi ni msanii tofauti sana na wasanii wengine. Na exactly kama nilivyosema, sijawahi kufananishwa na I think I'm good like this. Na wala sitaki kufananishwa. Na sidhani kama mtu akisema yeye anafananishwa na, it's okay, you can do that, but me sita, yani I don't even want to be compared.
Una mawasiliano yote na Zuchu?
Hatuna mahusiano mabaya, but hatuna mahusiano ya kila siku. Na I love her, I love her music, I love her jitihada zake naziona, she's doing very well, I'm proud of her. And also wasanii wote wa kike, unajua wasanii wa kike wanapambana sana. Nyie ndio mnajaribu kuwagombanisha watu.
Jamani sisi tena nyinyi wenyewe ndio mwanze kuandikishana ujumbe huko Instagram, sisi tutagombanishi kweli?
Wasanii wa kike wanastahili kupewa pongezi kwa sababu mimi ni msanii wa kike, nataka nimsemee kila msanii wa kike ambaye labda anataka kufika anapofika au hajafika. Au hata kwa yule ambaye ananiangalia anatamani kuwa kama mimi baadaye. Kuna changamoto nyingi wanapitia, alafu watu kama nyie ndio mnakuja kwa nini? Kuwakatisha tamaa. So I think nyie
Kwani tumefanyaje sisi kukatisha tamaa? Kwani sisi ndio tuliandika ujumbe wako?
mnaendeleza vitu ambavyo sio muhimu.
Sisi tuliandika ujumbe wako.
Mimi sijaongea kama nataka kucompete.
Nimesema sisi.
I didn't say, I never said that. Kwa hiyo nadhani mngeenda mkamuulize huyo anataka kucompete. For me sijai kusema popote.
Watu maneno bana. Ukiachilia mbali muziki tu, lakini Maua ni shabiki sana wa Ali,
Mimi ni shabiki wa Ali, nampenda, obviously I said that and I'm going to say every day nam love.
ndio maana anathubutu kuongea chochote kwa sababu anajua moyo wake umelala wapi.
Sasa hayo ni yako yako.
Maneno ya watu hayo Insta, sio mimi.
Hayo ni yako. Mimi nimeyasikia kwako.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako Maua.
Thank you.
Okay.